Baadhi ya majukumu ya ofisi ya mwakilishi mwanamke katika kila kaunti ni kuangazia maswala ya wanawake, watoto na watu wenye ulemavu. Na kufikia sasa, je, ofisi hii imeweza kutekeleza majukumu yake? Na pia pesa zenye ziko kwenye hazina ya NGAAF zimetumika jinsi ambavyo inapaswa? Nitakuwa nikizungumza na baadhi ya wakazi wa kaunti hii ya Bomet kwenye mada yetu ya siku ya leo.
Mimi ni mlemavu ambayo niko na ulemavu ya physical. Sijaona usaidizi yoyote kuhusu kutoka kwa ofisi ya Women Rep kwa sababu tuko na tabu mingi. Sisi tunalipa nini SHA, nimelipa shilingi 600 kwa kila mwezi kwa SHA, nimelipa sasa mwezi 3 na sijaona usaidizi yoyote. Sisi tumeteseka, na sisi alisema ya kwamba kuna usaidizi ya walemavu na sijaona. Na sisi tunauliza njia gani anaweza kusaidia sisi na Women Rep. Ya tatu, mimi nauliza kama uko usaidizi yoyote ya walemavu, tafadhali atoe hiyo orodha vile anaweza kusaidia sisi ili tujue kwa sheria tuko tunapata usaidizi kwa njia gani.
As PWDs, we are facing a lot of challenges, even in this of the Rep Mheshimiwa Toto is not considering us. Even in terms of empowerment, we are not considered. Even when he was launching recently, giving out support about the NGAAF, even PWDs, youths who need their support are not considered.
Kwa hiyo pesa NGAAF vile mimi naona ichatumika kwa ile njia inafaa. Ichatumika kabisa kwa ile njia inafaa. Juu unakuta ile groups wanapata pesa, unakuta si walemavu. Kama unaweza kuta CPO moja unakuta walemavu wako watano ama nne tu. Alafu wanaitwa CPO ati walemavu wamesaidiwa. Mambo ya hizi devices hii tunatumia. Kuna wale wanahitaji scratches. Tunahitaji white canes. Hatupati. Wheelchairs unasikia tu wanalonjiwa wheelchair. Sasa wheelchair ikilonjiwa walemavu wote wameempoweriwa kweli? Hapana.
You see, I'm totally blind since I was born. Ukiongea kuhusu hiyo ofisi ya NGAAF, hiyo ofisi inafaa kusaidia watu ambao hawana uwezo, persons called persons with disability. Lakini ukiangalia sana, the way I've been observing, ni kama haijafanya vizuri vile tulikuwa tunatarajia. They were supposed to come village to village wajue kwamba watu wangapi wako na matatizo fulani, lakini mimi sijaangalia sana vile wamefanya.
Shukran siku ya leo unapojumuika nami kutoka kaunti ya Narok, nikiwa katikati mwa jiji hili tunapozungumzia mada inayofungamana na afisi ya mbunge wa kaunti almaarufu Women Rep. Itakumbuka wazi kwamba afisi hii iliidhinishwa rasmi kikatiba mwaka 2010, ikizingatiwa kwamba afisi hii imekumbana na hisia mseto, wengine wakitaja kama haina manufaa kwao. Na hizi hapa baadhi ya maoni ya wananchi kama walivyojieleza.
Ile kitu nilikuwa ninafikiria kazi ya women rep sana, Ni ku mobilize wasichana, wanawake, wamama wale bado wako katikati na wamama wazee, Na kuangalia ya kwamba because kama kazi ya women rep ingekuwa inafanya kazi, hawa wamama wengi hawangekuwa wakikaa idle, hawangekuwa wakikaa bure, wangekuwa wamesaidiwa. Kila siku tunaona women rep huyo mama mwenye amechaguliwa ako leo pengine town, ako Katakala, villages or locations.
Mimi sijui kazi women rep anafanya. Mimi naona anapeana sijui matank, ma tent, sijui zinatoka wapi, sijui zinaenda wapi, sijui mtu akakata boli nani, akakata kwa hiyo matent kwa hizo mahali sijui. Kwa hivyo women rep the most beautiful ndio wanachagua. Hao wengine achana na nini, sio waje kutafuta.
Hiyo ofisi sioni kama kuna kazi inafanya, kwa
Kwa sababu mimi ni kwa mimi si uko direct kwenda kwenye ofisi, lazima nipitie mtu mwingine ndio nifike kwa ile ofisi. Ingekuwa like vile Ruto alisema, State House ni ya raia, ya kila mtu. Ile ofisi ya women rep imekuwa sio yetu, ni ya watu wengine.
Like the only person ambaye ni represent is ni mama yangu. So that's the only women rep we can have. We can only elect women rep as our mothers, then we forget about this thing. I don't see it. I don't see the point. Because naona like instead of having women rep, why don't we have men rep then?
Huu women rep kazi yake ashua ingefaa wapewe pesa ya kusaidia wamama. Ya kusaidia wamama, si hata wamama tu, si wamama ndio wanapiga kura, hata wanaume wanapigia kura, isipokuwa tu ni women rep, lakini ana represent wamama, lakini isipokuwa tu kila mtu anapiga kura. Ile kitu yenye wangefanya kabisa na hiyo ofisi yake, wangekuwa wanasaidia wamama kupeana hata maloni, kupeana nini, kupeana, kusaidia wasichana wa shule, hii pads nini, lakini ukiangalia vizuri hakuna kazi wanafanya. Hii pesa tu labda wanapewa wanakula. Mimi sioni maana ya hiyo ofisi hata kidogo, lakini pia wanafaa wawekewa pesa ya kusaidia walemavu, kwa sababu walemavu ni watu wanateseka. Unakuta mtu hana mguu, mtu hana mkono, lakini anang'ang'ana kimaisha, anang'ang'ana kimaisha. Serikali inafaa waangalie walemavu sana sana, wasaidiwe vile watajisaidia kwa maisha.
Kwa sasa nakunja jamvi langu na kuwarudisheni nyote katika afisi zetu za Nairobi. Ruben Motochi, runinga ya Citizen.
Hii leo tuko hapa katika eneo la Mtituni ambapo tutapata fursa kuongea na wananchi kuhusu mada ya leo ya mwakilishi wa kike katika kaunti ya Machakos na kaunti tofauti. Wacha tusikie wananchi ana yapi kwa hii mada.
Women representative anafanya kazi mzuri sana. Kwanza kwa kina mama, kama Kasimbi amefanya kazi mzuri sana kwa sababu amepatia kina mama wetu, our women, amepatia matangi, kuko na maji mengi sana katika vijijini, na pia kwa walemavu amefanya kazi mzuri kwa sababu anawapatia wheelchairs na pia anagharamia hata masomo ya hao walemavu. Kwa hivyo tunasema, kama ni maoni yangu, ningesema serikali iongezee hawa women rep pesa kwa sababu wanafanya kazi mzuri sana katika vijijini vyetu.
Wameendelea mzuri. For example, Kamene Kasimbi amefanya mambo mengi sana, amesaidia walemavu, amewapatia wheelchairs na hata amewapeleka shule akawasponsor. Na mambo ingine ni ya matangi au vikundi za wanawake amechangia sana.
Wamama wamepewa maji kwa wingi, wamenunuliwa tanks, caterings, tuko na vitu za utensils tumenunuliwa, umbrellas ya wamama huku sokoni. Hatuna wamama huku sokoni tumenunuliwa umbrellas. Tunauza vitu tukiwa under the umbrella of women rep. Watoto wale wametoka shule wamepelekwa trainings kama drivings, beauty therapies, hairdressings, hata wanapelekwa shule ya kompyuta. Kama juzi watoto wengi walipelekwa kompyuta.
Wakati wa COVID kuna wasichana walikuwa wajawazito wakajifungua, na akachukua hiyo muda mzuri akawarudisha shule, wanaendelea vizuri na bado anazidi kuwalipia karo ya shule. Pia tunashukuru ni kwa ajili ya disabilities ambao anaendelea na kuwatunza, anawapeleka kosa ambazo wanafaa kuwa na anasupport na vyombo kama mashini za kushona nguo. Pia kwa upande wa mama amewapea incubators ambao huwa wanaangua vifaranga na kuendeleza katika maisha yao. Wanalea kuku, wanamtegemea sana. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa wakati kama huo. Tungeomba kama ikiwezekana waongezewe pesa katika akaunti zao za kufanyia kazi ili wawafikie wamama. Wamama ni
Hizo ni hisia tofauti kutoka kwa wananchi kutoka eneo la Mtituni katika kaunti ya Machakos, ambao wengi wao wasema hiki kiti cha mwakilishi wa kike kinasaidia sana haswa kwa vijana, wamama, pia walemavu.
Hata wengi wao waomba pesa iongezewe kwa hii kiti, upate amesaidia na amefikia watu wengi. Kutoka kaunti ya Machakos, mimi ni Enoch Musui.
Maoni mazuri tu sana, maoni mseto kutoka sehemu tofauti tofauti. Na labda pengine kitu ambacho kimezungumziwa sana pale ni hali ya kusikitisha ya walemavu na jinsi ambavyo wananchi wanaomba kwamba wawe wakisaidiwa sana wale ndugu zetu ambao wana ulemavu tofauti tofauti ama wasiojiweza. Na sijui mtalizungumzaje kwa kifupi, maanake kuna hilo na kuna la pili, kuna baadhi ya women rep pia waonekani mashinani. Kuna hoja imetokea, kuna wengine hawaonekani, wananchi wanawahitaji, lakini wengi wametoa kongole kwa wanachofanya women reps na wakomba. Lakini hili la walemavu limenisikitisha. Tutafanyaje kuhakikisha kwamba, maanake hujafa hujaumbika, leo uko sawa, kesho Mungu anakuweka katika nyingine tofauti. Tunafanyaje ili kuhakikisha kwamba hali ya walemavu inaimarika hapa nchini Kenya kwa ujumla?
Pengine Rashid, nianze tu mimi hapa nikifikiria hivi. Kitu kikubwa hapa, hata hakuna mjadala mrefu, ni pesa. Tuwe na pesa za kutosha, tuwasaidie. Unaona kama sasa hivi mimi ule upande wangu zile groups nawasaidia, lakini mara nyingi wakiwa katika group, sio katika kama mtu binafsi. Nawasaidia wakiwa kwa group, niwapatie mradi ule watafikiria kufanya, wataupendekeza wao wenyewe wafanye. Nikimsaidia tena mlemavu mwingine, pengine ni school fees either ya mtoto wake au yeye mwenyewe kama bado pia ni nani anasoma kama mzazi, lakini anataka kuongeza mafunzo katika hizi TVET zetu aweze kujisaidia. Lakini unaona vile umeona pale wakizungumza, wangependa at least kila mtu apate kitu kama binafsi, ambao ni vizuri kabisa, vizuri kabisa, lakini hiyo pesa tunatoa wapi?
Rafiki, kwa tatizo ni hela
Tatizo ni hela tu, lakini kuwafikia tu, mbona si tatizo eh? Kama leo pesa iongezwe, kama leo utasikia vile walemavu watasherehekea, watasema women rep amekuja ametupatia. Tunaweza kuwapatia wote kile kitu kile wanachotaka, lakini nguvu ziko wapi? Hatuna hiyo nguvu.
na mtumie bunge sasa kutafuta nguvu
Na ndivyo tunajaribu kusukuma iwekwe katika katiba hiyo pesa ya NGAAF.
kiti.
Vile tu CDF iko, hata sisi tukipata hata 30 million itakuwa imetusukuma mbele zaidi. Lakini pia mimi Rashid nataka kuzungumzia ile tumeona kwa TV siku ya leo, na niseme mimi si journalist, lakini I think pia leo tutawaelimisha, tuwaambie hata akiuliza hilo swali ni vizuri aulize, umeona vile ile milioni 1 imefanya katika hii wadi? Juu unajua unauliza ni kama woman rep ako na ile pesa yote governor ako nayo, ni kama woman rep ako na ile pesa yote mbunge ako nayo. Ni vizuri tuwaelimishe ati hata sisi tungetaka kufanya hizo vitu mingi sana, lakini na milioni 1 kwa wadi moja ama na milioni 9 kwa constituency mzima, hata ukitaka haitafika pale
Lakini shida Kagiri, kwa sababu na nyinyi mnaahidi vitu vingi wakati wa kampeni. Ungejua na milioni 1 usiahidi sana.
Sasa
Ahidi vichache, lakini ukiahidi vingi sisi tunakumbuka ulichotuambia. Tuangalie milioni, tunakuuliza ulikuja ukatuambia ABCD, miaka mitatu imepita, umefanya kitu fulani.
ni ukweli.
I think pia wakati umefika, kama tutaona kwamba pesa ni chache, pia sisi tunapokwenda mashinani, pia sisi ahadi zetu ziwe chache.
But pia Rashid, kuna kitu nimeobserve kwa hii nini, hizi interviews zimefanywa. Kama umesikiza Machakos, Machakos had no negative review. Juu Mheshimiwa Kamene is now on her second term. Sasa imagine alipoingia alianza na group 1 up to 100. Aliporudi anaendelea from group 100 up to 200. Atakaporudi tena ataendelea from 200 to 300. Hiyo ni funzo ingine pia tunahitaji tupatie watu wetu. Ati vile tunaamkanga tunasema ati huyu tunabadilisha tunabadilisha, mara nyingi unafikiria ni huyo mtu unatesa, lakini ni kaunti zetu zenyewe tunarudisha nyuma. Juzi Rashid, nilikuwa kule UK kwa parliament yao na tukapata kukutana na chairman wa trade committee. Huyo chairman is on his seventh term. Anakuonyesha the first time I was elected, this is what I did. Second term, this was my strategy. Yani ana release strategic plan. Ile kijiji alichaguliwa ni kama vile tunaonanga Singapore leo. Alianza kwa kijiji haina chochote. Saa hii lami kila kitu ameweka. Similarly kama mimi nimesema nilipata vikundi 5,000. Mungu anijalie nirudi tena. Pahali nimefikisha nitaongezea. Wenye nimesaidia nitawasaidia round 2 vile tu pesa itapatikana. Kwa hivyo ni vizuri pia tuendelee tukielimishana na kuambiana. Kitu ya mwisho ningetaka tu kuongea juu ya hii interviews tumeona. Kuna mama alisema vile walipata 200 bob each. Mimi ningetaka kuwaomba Wakenya nikinyenyekea.
Pesa ya empowerment sio ya kugawanwa. Kama tunataka kuona kitu ya faida kubwa, afadhali tuchukue. Hata kuna mama kutoka kwangu anaitwa Mama Karori ameniandikia akaniambia wako kwa kikundi inaitwa Baraka, wananitazama na wamefurahi juu ile pesa tuliwapatia empowerment walinunua hama. Sasa hao ni wamama ambao wangerudi kwa mifuko kutafuta pesa ya kununua hema. Hii empowerment imesaidia, imewaletea pesa, wanaongeza tu kidogo, wananunua hema. Kwa hivyo ni vizuri pia tuelimishe watu wetu, si vizuri kugawana hiyo pesa, otherwise haitawatusaidia.
Kugawanya hiyo
Naam, bila shaka si vizuri, na pia wakati mwingine ni muhimu pia mnapokuwa tunawapa kwa makundi na pia tunawapa na sheria kwamba tumewapa pesa hii na mkafanye mradi na baadaye tutakuja tuangalie mradi fulani, kwa sababu pia wakati mwingine ukosefu wa uaminifu katika makundi yetu, mtu anaona kwamba tumpe pesa huyu treasurer, chair lady nini na zigawanywe potelea mbali, kila mtu kafe mbele ashakumzima ndio kauli ambayo inatumika, lakini nafikiri kwamba kwa faida ya kesho na kesho kutwa miradi ndio muhimu kuliko pesa binafsi.
kabisa.
Yeah.
Elizabeth, nataka kuchangia.
Nataka uchangia kwa sababu nimeona vile wanasema kama mimi niko na 45 wards.
Naam.
Sasa kabla nitoke kona moja pande ya Kitui nifike pande ya Laikipia inaweza chukua muda.
Naam.
So hata wananchi naomba radhi, at least
Kama wakuoni wakuelewe.
Waelewe.
we, kama waoni mimi ama mwingine wajue tuko na kazi hiyo ya legislation, tuna kazi hiyo ya oversight hapo bunge. Kwa hivyo tunaenda kwa kamiti kukosoa ma departments. Kazi ni mingi ile tunafanya, lakini tunajaribu lolote tufike. Lazima tufike, watuone, waone ni mtu aina gani, hata tuwaongeleshe waone tunaongea namna gani. Hiyo ndio kazi zetu kama wamama, na kuna kazi mingi sana, hata hii ya widows. Nisikia mjane akisema yeye hajafikiwa. Hata wajane wajiunge kwa vikundi, hivyo ndio watafikiwa haraka haraka. Na tukiwa mama tunachangia hata maneno ya FGM, kuketetewa, I don't know, hiyo na gender based tuko na kazi mingi sana na zote tunajaribu kubalance.
Ukeketaji.
Kwa hivyo watu they will not kosoa us sana wakiona tuwafikii. Tunataka kufikia kila mtu, hakuna mtu ambaye tunataka kuacha nyuma, lakini wawe na subira tu kidogo, tutafika.
Afrika jua msema kweli ni mpenzi. Nimependa Elizabeth katika maoni yetu, lakini lile la kwamba waonekani umewatetea na wenzako kwamba kazi ni nyingi, kwa hiyo wakifika muelewe, wasipofika bado wanawajibikia katika majengo ya bunge.
Exactly. Hivyo.
Vizuri sana. Na mfutu nataka kuchangia kitu kabla tuzungumze kuhusu masuala ya MCAs. MCAs wanatutizama. Na MCAs wao ndio ambao wako mashinani. Kama vile nyinyi mnasema mko ground, wao wanasema wako ground zaidi. Na kumekuja hii ili wazo, maanake alipo kikatiba, lakini ni wazo kwamba kwa sababu ya mfumo wa ugatuzi uliofanywa mpaka tukapeleka mabunge ya kaunti kule, ni kwamba gavana atakuwa ndio ambaye kazi zake anapopeleka bajeti yake ikishapitishwa, basi pia anasimamiwa na wale wawakilishi wadi. Ni vyema kama kuna kupigaji wa msasa, kuulizwa maswali, kufanywa nini, iwe pia vile vile ni jukumu la wawakilishi wadi. Isiwe kwamba ni ngombe natoka kaunti na kuja paka bunge la Senate katika kamati mbalimbali. Mnalipokeaje hilo?
Rashid, kwa mtazamo wangu si swala baya, lakini mimi najaribu kuangalia MCAs kusema wawakosoe wale magavana. Ni watu ambao wamekaa nao karibu sana, kila siku wako pamoja kikazi. Unajua akikuja mpaka akifika Senate, at least kuna hiyo hajawahi hata kuwaona hao senators. Unaona? Haja interact na wao hata siku moja. Sasa ni watu ambao wakimuuliza atatoa ukweli na ukweli wa Mwenyezi Mungu.
Naam.
Lakini pale akiangalia sasa, mimi huyu gavana nikimkanyaga si nitakosa kupata maendeleo kwa wodi yangu.
Naam.
Nikimkosoa kwa hili si ataweza kunifungia mlango huo. Hapo mimi bado haijaniingia kwenye.
Hawatafanya kazi yao kikamilifu, watafanya na uoga.
Yes, hawatafanya kazi yao kikamilifu.
Lakini tukiwawezesha wawe na hazina yao na kila kitu na pesa zao za maendeleo, wanaweza kuuliza maswali.
Yes, wakiwa wamewezeshwa, wanajitegemea wenyewe, wako na hazina yao ya kimaendeleo, wanajitegemea, hawategemei lazima wapate ruhusa ya mambo mengine kutoka kwa gavana. Hiyo ni sawa, inawezekana.
Inawezekana, lakini kwa hali ilivyo sasa hivi si wazo zuri.
Kwa hali ilivyo haiwezekani.
Kagiri.
They will be compromised at one way or the other.
Nakubaliana na Mheshimiwa Masito.
Tukiweza ku empower, hiki Kiswahili ni kigumu, Tukiwezesha MCAs.
Wawezesha. Naam.
Na believe hii ni kitu iko katika harakati ya kutengenezwa, wapate development fund ili waondokeane, county assembly iondokeane na governor kwa budget yao, na pia waondokeane katika development. Sasa hiyo nafikiri itakuwa vizuri na MCAs wataweza ku oversight governor vile anavyotakikana bila kumwogopa ama kuona hawatapata maendeleo katika area zao. Kwa hivyo hiyo ndio.
Naam, kwa watu wote wanasema kwamba ni vizuri, lakini mwanzo tuhakikishe kwamba wamejitegemea kwanza. Wakiwa wameanza kujitegemea itakuwa ni busara sana kuweza kuendelea. Tumesikia wakati mwingine manunguniko hapa na pale. Najua msingependa niulize, lakini nitauliza manunguniko viongozi wanawake wasema wananyanyaswa, wanadhulumiwa. KEWOPA mpo mmekaa kimya. KEWOPA mwasemaje kuhusiana na visa hivi? Elizabeth, wanawake wenzenu wanalalamika, wanasema kuna visa vya wanawake kukosewa heshima, kufanywa nini?
Yes. Hiyo ni, yeah, ni swali muhimu sana. Na actually si ati hakuna kitu umefanya.
Aha.
Mara nyingi labda umeshaona hata kwa news wamama wakisimama na mtoto wamedhulumiwa.
Naam.
Juzi juzi tulikuwa huko Busia, kulikuwa na kesi na tukaenda huko ku stand na ule mwenzetu huko, na mara nyingi tukipata kitu honestly, labda ile kitu ambayo hatujajua sana, lakini hiyo ndio kitu, it's one of our priorities, femicide hata GBV. Na GBV unajua ni pande zote, vile ulisema ni jinsia ya kiume na hata ya wanawake, lakini mnajua wanawake ndio wanadhulumiwa zaidi, hata watoto wadogo.
Naam.
Kwangu I make sure, oh, kwa sababu ile naona kwetu sana ni wazee kudhulumu watoto below 18. Lazima wanafungwa na wapeleka jela. That one we have done hata tukiwa either individually ama tukiwa collective kama KEWOPA ama hiyo 47 women.
Naam.
Tunajaribu sana, lakini when we put them in the system, saa ingine unaona wana kesi inaishia somewhere na hujui ni wapi.
Naam.
Hata kama serikali ilijaribu sana kuweka desk ya kuripoti hapo kwa police station kwa wanawake, nafikiri vile tutafanya ni kutry tufanye hata zaidi kwa sababu hiyo desk sionangi siku hizi, lakini sasa tutatea hizo desk ziwekwe, kwa sababu family za ingine ndio hata ndio wana prevent, kwa sababu kama ni yanko nakwambia hiyo ni maneno ya nyumba, so usiende kwa polisi.
Naam.
Sasa tunajaribu, tunaweza. We are very sensitive and committed.
Naam. Fatuma, viongozi, madai tu baadhi ya viongozi sema kwamba huwa pia wao wenyewe, kabla hata nitetee mama yake Rashidi na dada yake Rashidi, mimi mwenyewe pia nataka nitetewe. Kwa hiyo tumeona baadhi ya viongozi wakija na madai mazito ya kwamba haki zao haziheshimiwi, haki zao za kimsingi ndani ya majengo ya bunge na mahali kama yale. Licha kwamba ni madai ambayo walikuwa wameweza kufuatiliwa kisheria, lakini kwa nini mnaweza kuelimisha vipi labda pengine? Maana inatia uoga hata kwa mwanamke ambaye anatizama, ako Nyahururu, ako Lungalunga, ako wapi, ana ndoto kwa kiongozi. Pia wazazi wanamwambia wewe uko sure unataka kuwa kiongozi? Maana nao tunayasikia yanatuogopesha. Unaweza kuwaelimisha vipi walio nje na walio ndani ya majengo, walio uongozini?
Kwa kusema kweli Rashid, mimi kwanza nataka kusema vile utakavyojichukua wewe mwenyewe. Wewe kama kiongozi, ukitaka kuheshimika utaheshimika. Na ukitaka ukosewe heshima pia utakosewa heshima. Na wanaume pia huwa wanaangalia yule mtu wa kumfuata, wa kumwambia kitu, eh? Na hapo basi utajipata mahali pabaya kama umejiweka njia ya kuwa wewe uchezewe, wanaume watakuchezea. Lakini ukiwa wewe uko ngangari kama Fatuma Masito, na kuangalia na kuuliza kwani iko nini? Mimi niko kazi kama wewe. Yaani ni mahali popote. Mahali popote, si ati bunge peke yake, hata kwa parastatals, hata kwa serikali, wanawake wengi wamenyanyaswa hivyo.
Mahali popote.
Mtu anaambiwa akitaka opportunity lazima afanye hivi, afanye hivi, lakini wewe mwenyewe ukiwa na msimamo, ukisimama kidete ya kuwa hii ni haki yangu nipate, na siwezi kufanya hivi na siwezi kufanya hivi, wale wanaume watakuheshimu.
Naam. Unavyojibeba ndivyo utakavyobebwa.
Vile unavyojibeba, wanaume watakuheshimu, hawawezi kukuchezea.
Kagiro, kubaliana na kauli, unavyojibeba ndio utakavyobebwa. Nafikiri ni ushauri mzuri.
Lakini kama wewe mwenyewe umejileta kwa design ya kuwa wataka, ni kama uko sokoni, ni kama umekuja soko, kwa hivyo watafuta, basi nao utaingia sokoni na utanunuliwa.
Naam. Semi kitu. Na Jane Kagiri, ni muhimu manake siku hizi masuala mengi yanaonekana katika mitandao ya kijamii na kadhalika, na nyinyi kama viongozi ni mfano mwema Nyinyi ni vielelezo kwa wale waliokulewa. Mnaweza kuwashauri vipi kwa hili swala ambalo kama kwa mujibu wa Fatuma anasema kwamba yote usilaumu mtu, jilaumu wewe mwenyewe, utakavyojibeba ndivyo utakavyobebwa. Unasemaje, unaweza kuwashauri vipi?
Asante Rashid. Nitasema kabla nichaguliwe, kuna kitu nilikuwa naomba Mungu sana. Nilikuwa nasikiza hizi runinga na gazeti nasoma, na kuna kitu walikuwa naita wanawake wa bunge, walikuwa naita flower girls. Siku hizi nashukuru Mungu juu hiyo jina imeisha. Sisikiangi hiyo jina ikitajwa tena. Na nilikuwa naambia Mungu nikiingia katika ile bunge nisaidie nisiwahi itwa kama flower girl. Leo hii nashukuru sisi wote tulio katika bunge kama wanawake, kila mtu amejionyesha msimamo wake. Tukiangalia Mheshimiwa Millie Odhiambo no sasa ndiye minority whip. Tukiangalia pande yetu pia tuko na whip yule mheshimiwa wako. Tukiangalia pale speakers panel tuko na wanawake ambao wanasimama na wanaongea na wanaonekana hao ni viongozi kamili. Pia sisi katika zile nafasi tumepewa, hata kwa mijadala katika bunge, unatusikiza unaona huyu si mtu ambaye alikuja bila kujua chenye anakuja kusema. So vile tu Mheshimiwa Masito amesema, tumeamua sisi hatutaambiwa hizo vitu, sisi hatutabebwa hivyo, sisi tutabebwa kama viongozi. Na hii Rashid hatuipeleke, haitaishia hapa, tunaipeleka mpaka kwa uchaguzi. Na ndivyo saa zingine unaona kiongozi fulani akijaribu kututisha, tunakataa kutishika. Juu tayari mimi ni kiongozi, najua zile vitu nataka watu wa Laikipia wafanyiwe. Mtu hata kuja kuniambia niondokee serikali kabla watu wangu wapate barabara, wapate maji, wapate stima, wapate kazi za watoto wao. Kwa hivyo kuna pali tumefika hata sisi kama viongozi, kila mtu ako na msimamo wake na ameamua vile atakaa. Na mimi ile mawaidha ningepatia mtu ambaye anataka kuwa kiongozi mwanamke ni kukua hivyo. Wewe jiamulie ni nini unataka kutimizia watu wako. Ukishaamua sasa, ingia kwa uwanja na upiganie watu wako na upiganie nafasi yako. Juu kule bunge pia huwa naambia watu ni pahali very intimidating. Juu tayari mko 349, speaker kukuona itahitaji nguvu mingi utafanya na itahitaji uerevu mwingi vile itafika ati ni wewe utaonekana, either ukuje na swali, ukuje na statement, ukuje na motion, usecond mtu katika ile kitu anataka. Na kwa hizo zote ni lazima uongee kitu cha maana, huwezi chukua tu microphone kukosa kuongea. Kwa hivyo tumejitengea hizo nafasi na tutahakikisha tutazifanya vizuri. Ni vizuri Rashid, nisitoke hapa bila kuongea mambo ya GBV juu ni kitu moja ambayo inatusumbua sisi wote. Lakini kwangu binafsi ni vizuri nishukuru His Excellency the President juu wakati hii GBV ilitusumbua sana, alichukua the 102 women members of parliament, kila mtu tukapatiwa 900,000 turudi mashinani kuonyesha watu umuhimu wa kuheshimiana na kupendana na kutuacha hizi vitu za GBV. Lakini vile tu nimesema kwa hii show mara mingi, wakati umefika Rashid, as a country turudiane na tuanze kuongeleshana na kuulizana shida iko wapi. Juu mimi huwa napeana example moja.
Nitengeze paza sauti chako kidogo tu Jane Kagiri, nitengeze paza sauti chako ndio uweze kusikika vizuri na kidogo kina mushkil. Kwa hiyo baada ya muda usio mrefu nitarudi kwako, lakini kwa nazungumza masuala hizi za dhulma za kijinsia ambazo zipo, nasema kwamba rais aliwajibika akatoa hela, lakini amesema kuna ni wakati umefika watu waweze kuzungumza. Lakini kuna kitu cha maana sana ambacho kimezungumzwa na viongozi ni kwamba kabla ushtumu mtu ujitizame wewe mwenyewe, mienendo yako, tabia zako, misimamo yako, utakavyojiendekeza ndivyo ambavyo watu watakuendekeza. Kwa hiyo watu wasiogope, sio tu katika uongozi, mahali popote, hata kama kwenye kampuni wapi, kama unaamini unaweza kuleta mabadiliko, nenda ukalete mabadiliko. Usiogope ukasema kwa sababu mimi ni mwanamke labda nitakwenda kunyanyaswa ama nitaenda kudhulumiwa. Unyanyasaji utauendekeza wewe mwenyewe. Mengi baada ya muda usio mrefu.